Unaweza kutuambia unazungumziaje miaka miwili ya Mama Samia madarakani kwa sasa?
Kwa jina naitwa Engineer Oscar Gilbert, ni meneja ya TARURA mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli kwa miaka miwili ya Mama Samia kwa upande wa miundombinu tumepiga hatua sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo bajeti yetu ilikuwa karibu ni bilioni 7, lakini katika kipindi cha miaka miwili Dr. Samia Suluhu Hassan amejaribu kupandisha bajeti ya TARURA karibu ni mara mbili zaidi, kwa sababu tumepata miradi ya jimbo ambayo bajeti yake ilikuwa ni bilioni 3 kwa wilaya zote, na tukaongezewa vile bajeti ya tozo ambayo kwa kutumia tozo ya mafuta ya petroli na dizeli kwa ni bilioni 5. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko la karibuni bilioni 8. Kwa kujumlisha bajeti ambayo tunapata moja kwa moja kutoka mfuko wa barabara tunapata karibuni bilioni 15. Kwa hiyo kwa miaka hii miwili tumeweza kupata bilioni 30 ambazo zimetusaidia sisi kufungua barabara nyingine ambazo hatukuweza kabisa kufikiria kama tunaweza tukazifungua. Mtandao wa barabara umeongezeka. Sisi mkoa wetu una jumla ya kilomita 5220, lakini kwa sasa hivi ukiangalia kwa sababu hizi tozo na jimbo inafungua zile barabara ambazo hata ziko nje ya mtandao, tuna kilomita sasa hivi 5299. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko la kilomita 79 nje ya zile barabara ambazo zinakuwa kwenye mtandao. Vile vile tumeongeza muunganiko ya wilaya mbalimbali na kuunganisha wilaya mbalimbali pamoja na vijiji na miji kwa kutumia madaraja makubwa ambayo kwa kutumia hizi fedha zilizoongezeka. Kwa hiyo kwa kipindi hicho cha miaka miwili kwa kweli tumeweza kupiga hatua na sasa hivi barabara zinapitika kwa muda wote. Kwa hiyo tunaenzi ile kauli mbiu yetu ya kusema kwamba TARURA inakufungulia barabara uweze kufika kusikofikika.
Ndio, unaweza ukatuambia meneja, kipindi cha miaka miwili ya Mama Samia madarakani umezungumzia ongezeko kubwa la fedha ambazo zimetolewa. Hii imeondoaje changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinawakabili wananchi hususani wanaokaa pembezoni mwa mji?
Kwa kweli kwa sababu katika kipindi kile cha bajeti tulizokuwa tunapata hizi bajeti zilikuwa za matengenezo kwa namna yake, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kufungua zile barabara ambazo zinaenda exactly kwenye vilimo na kwenye shughuli nyingi za kiuchumi. Kwa hiyo zilikuwa zinatuwezesha kufanya zile barabara ambazo tayari zilikuwepo na sio mpya. Unajua fedha za maendeleo hizi zinazotoka kufungua barabara zilikuwa zinatoka sio nyingi, zinatoka chache kwa maana ya Tanzania nzima, na mahitaji ni makubwa maeneo mengi na wanaenda kutokana na vipaumbele. Lakini hizi baada ya kuongeza hizi hela tumeweza kufungua zile sasa barabara ambazo zilikuwa za kiuchumi, hali ambazo tumeweza sisi sasa kuziingiza kwenye mtandao maalum, na tuna hizi fedha tunazopata kutoka kwenye mfuko wa barabara zitafanya ziweze kufanya matengenezo yale ya kawaida. Kwa hiyo zimetusaidia sisi ongezeko la bajeti kufika zile barabara ambazo hatukufikiria kabisa tunaweza kuzifungua kwa sasa, kwa maana ya bajeti ina uwezo wa kufungua barabara zaidi ya kufanya matengenezo ya kawaida.